Kikosi chetu kinaendelea na mazoezi hii leo asubuhi mara baada ya jana kufanya session ya kwanza mazoezi hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena, lakini hii leo pia kimefanya mazoezi au kinaendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa Mo Simba Arena. Haya ni mazoezi ya leo asubuhi, lakini pia timu baadaye itakuwa na ratiba nyingine, kwa maana ratiba ya kuanza safari kutoka hapa Dar es Salaam kuitafuta Morocco kwenye mchezo ambao utakuwa ni mchezo wa tatu ligi ya mabingwa barani Afrika hatua makundi dhidi ya Wydad Casablanca. Lakini katika mazoezi leo session ilionekana kuwa nzuri kabisa, wachezaji wakiwa na morali ya hali ya juu, walimu, benchi la ufundi likiongozwa na Abdulhak Benchikha, mambo yameonekana kuwa mazuri. Bahati nzuri katika mazoezi hii leo tumetembelewa na meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yetu Ahmed Ally. Yeye atatueleza ratiba nzima ya safari, kikosi kitaondoka saa ngapi, morali ya timu, mwalimu anazungumza nini, wachezaji wanazungumza nini na mambo mengi kiujumla. Hebu tumsikilize Ahmed Ally, yeye ambaye atatueleza kila kitu kuhusiana na safari yetu. Ahmed, mambo vipi?
Bana, mambo poa sana.
Unaendeleaje kwanza?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri sana.
Sijakuona, nakuona unabadilisha ndege tu, mara Chato, mara Botswana, eh?
Majukumu ya kinchi, majukumu ya Simba Sports yanatutuma twende tukaiwakilishe sehemu mbalimbali. Yes, na kwenye haya matukio ya kijamii tunakwenda kwa ajili ya kujiattach, kujishikisha na jamii. Kwa hiyo leo huku, kesho kule, hivyo.
Japo si kwa umuhimu. Hebu tuambie mashabiki wa Simba ilikuwaje pale Chato pale?
Bana, mechi ya mashabiki wa Simba Chato na mashabiki wa timu nyingine, mechi ilikuwa nzuri of course, ambayo iliandaliwa chini ya mkuu wa wilaya ya Chato Engineer Deusdedit Katwale, kwenye maadhimisho ya Chato Utalii Festival, ambao sisi kama Simba tulibeba jambo hilo baada ya mkuu wa wilaya kutuletea ofisini, na sisi kama ambavyo unafahamu tumekuwa na maono mapana ya kutangaza utalii wa Tanzania kupitia Visit Tanzania, lakini kwa kipekee kabisa jambo lolote la kijamii Simba tuko tayari kushirikiana kwa ajili ya kusupport na kutoa mchango wetu. Kwa hiyo tulikwenda tarehe 3 ama nilikwenda tarehe 3 pale Chato baada ya kutumwa na ofisi ya baada ya kutumwa na CEO wa Simba ndugu Imani Kajuna, niende nikaiwakilisha Simba kule mkoani Chato, na mechi ikachezwa katika uwanja wa John Pombe Magufuli na Simba tukaibuka na ushindi wa goli 1-0, na ilikuwa ni shangwe sana. Msemaji niko pale juu, alafu wanangu wa Chato wakapambana, tukapata ushindi, ikawa gwede gwede, tukafurahi pale, na Chato Utalii Festival ikawa imefana kwa namna hiyo.
Hongera, mambo mazuri, lakini pia tutoke hapo turudi sasa. Timu ilikuwepo Botswana imecheza mchezo, lakini siku iliyofuata ilikuwa Jumapili, wachezaji walipumzika pamoja na technical bench, lakini jana ulikuwepo mazoezi na hii leo pia upo mazoezi. Tuambie jinsi ambavyo unaona wachezaji, morali yao ikoje, mwamko wao ukoje, hali zao zikoje kuelekea kwenye mchezo unaofuata na ratiba nzima ya timu kuanzia jana mpaka kwenda kucheza mechi dhidi ya Wydad Casablanca.
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wetu dhidi ya Jwaneng Galaxy ulimalizika salama, tukapata ushindi, tukapata sare ya bila kufungana kwa maana ya bila bila. Lakini ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza nawasikia na kuwaona wanasimba wakitabasamu baada ya mchezo huo. Utakumbuka katika michezo iliyopita, pamoja na kwamba tunashinda watu walikuwa na furahi, lakini furaha ya wanasimba ilikuwa haifiki mwisho kwa sababu kuna kitu kilikuwa hakionekani ndani ya timu yetu. Katika mchezo dhidi ya Jwaneng Galaxy kuna kitu kidogo kimeonekana ndani ya timu yetu, kuna improvement ndani ya timu yetu. Kwanza kwenye eneo la umiliki mpira tulikuwa superb sana. Kwenye eneo la kukaba, moja kati ya eneo ambalo lilikuwa likitupa tabu ni ukabaji. Mashabiki, uzuri mashabiki wanafahamu mpira, walikuwa wanasema kwamba timu yetu inakabia macho. Yaani mtu ana mpira, adui unamwangalia mpaka apoteze mwenyewe. Lakini katika mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy unaona kabisa watu wanafika, watu wana press. Eneo pekee ambalo lilituangusha katika mchezo ule ni eneo la ushambuliaji ambalo ndani ya siku mbili hizi ambazo tumefanya mazoezi hapa, nimemwona Mwalimu Benchikha na wasaidizi wake wakilifanyia kazi pakubwa ili kuboresha eneo hilo. Na mechi ile wanasimba wameridhika, tumepata sare. Ilikuwa ni mechi ya kupata ushindi tena mnono, lakini tumepata Sare, ila wanasimba wanaona kabisa wameridhika kwa sababu progress inaonekana, yaani maendeleo ya timu yanaonekana chini ya mwalimu Benchikha. Hilo la Jwaneng Galaxy na Botswana yao limekwisha. Sasa akili yetu inaelekea Marrakech, Morocco kuwafuata Wydad Casablanca. Kikosi kinaondoka hii leo majira ya saa 9 kamili na shirika la ndege la Qatar. Safari itakuwa ni Qatar, Qatar Casablanca, Casablanca Marrakech. Tunataraji kufika kesho siku ya Jumatano, Mungu akitujalia kufika salama, na Jumatano hiyo hiyo tutafanya mazoezi pala Marrakech. Alhamis tutafanya mazoezi, Ijumaa alikadhalika, Jumamosi tarehe 9 ya mwezi wa 10 tunashuka dimbani kwa ajili ya kwenda kupigania alama tatu dhidi ya Wydad Casablanca. Tunataraji kuondoka na wachezaji 23, wapo baadhi ambao watabaki ambao hawapo katika mpango wa mechi hii, lakini wengine wote tunasafiri nao kuelekea Morocco kwenda kuipigania Simba yetu, na wale wanaobaki wanabaki kwa sababu za kiufundi, sio sababu za majeraha. Kwa kijumla tu ni kwamba maandalizi yanakwenda vizuri. Kwanza maandalizi ya safari tayari mratibu wetu wa Simba kwa maana ya Abbas Ali Suleiman ameshatangulia Morocco kwa ajili ya kuandaa taratibu zote ili mnyama akifika Morocco asipate tabu, na mipango mingine yote imekaa sawa. Kilichobaki hapa sasa ni mipango ya kiufundi tu ambayo mwalimu Benchikha ama General anaendelea kuisuka vizuri.
Umepata nafasi jana kuwepo katika uwanja wa mazoezi, lakini pia hii leo upo katika uwanja wa mazoezi. Tuambie au kuwa jicho la wale wapenzi, mashabiki, wanachama ambao hawajapata nafasi ya kuona haya mazoezi, wewe uwe jicho lao. Umeona nini katika kiwanja cha mazoezi?
Ya, kwanza nimeona level ya fitness imeongezeka sana kwenye timu yetu. Moja kati ya eneo ambalo limetusumbua kwa muda mrefu ni eneo la fitness. Kusema kweli, huyu mwalimu mpya Bwana Kamal Bujnan ni bonge moja la fitness coach. Kikosi chetu kimebadilika pakubwa sana. Watu watakuwa mashahidi wa hilo. Mechi yetu dhidi ya Jwaneng tuliona wachezaji wakicheza kwa dakika 90 kwa tempo ile ile. Hasa siku mbili hizi mwalimu amejidhatiti kabisa kuongeza fitness ya wachezaji, na hata nimepata nafasi ya kuzungumza na mwalimu Benchikha, amenithibitishia kwamba fitness ilikuwa iko down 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 kweli kweli, yani ilikuwa chini chini ya kiwango cha chini, na ndio eneo ambalo amewekeza nguvu kweli kweli. Amesema kiufundi wachezaji, tuna wachezaji wazuri sana. Level ya utimamu wa mwili ndiyo ambayo anaifanya kazi, na mwalimu Kamal anafanya kazi kubwa kupandisha level hiyo, na ndio maana ikafikia point wachezaji wetu wakawa wanadhihakiwa kuitwa wazee na vitu kama hivyo, lakini kimsingi ni kwamba fitness ilikuwa haijitoshelezi wao kupambana. Chini ya mwalimu Benchikha na wasaidizi wake katika eneo hilo, fitness imeongezeka kwa kiwango cha hali ya juu sana, na kwa mantiki hiyo inatupa matumaini makubwa ya kwamba tunakoelekea huko, ikifika walau 50% tu ya fitness ya mwalimu anayoitaka, Simba hii itakuwa tishio, itakuwa hatari sana. Tunakwenda kucheza dhidi ya Wydad Casablanca, itakuwa ni kipimo kizuri na sahihi kuona tumefikia wapi kwenye utimamu wa mwili.
Uongozi sasa unazungumzaje kimaandalizi, kwa maana kuanzia timu ilipo hapa nchini, lakini pia huko njiani na mpaka pale ambapo itafika Morocco, maandalizi yote, usafiri, si uwanja wa mazoezi, mazingira ambayo yatakuwa huko Morocco na mipango mingine yote ya mechi, mashabiki wanatamani pia kufahamu kwenye hilo.
Ya, kila kitu kinakwenda vizuri na ndio maana nimesema wazi pale tayari Abbas, mratibu wa timu Vasco da Gama, ameshatangulia kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Majukumu yake ndo hayo, kuhakikisha masuala ya usafiri, kuhakikisha masuala ya mawasiliano, kuhakikisha wapi timu ina train, wapi timu inalala, wapi inakula, wapi inafanyaje, kila kitu. Kwa hiyo so far tuko salama sana. Yani safari yetu tutakayoanzia hapa Dar es Salaam Julius Nyerere International Airport Terminal 3 majira ya saa 9 itakuwa ni safari ambayo tayari imeratibiwa vizuri hadi tunafika Marrakech.
Sawa, tuzungumze sana mashabiki ambao wanatamani sasa kusikia mengi mazuri kutoka kwenye timu yao. Timu inaondoka, wao wanahitajika kufanya nini na wafanye nini ili timu iweze kufanya vizuri?
Kwanza cha kwanza, mashabiki wa Simba Lazima tujikite zaidi kwenye dua. Tunakwenda kucheza na Wydad Casablanca. Ukitazama msimamo wa kundi B ambalo tupo, unamwona Wydad ni kibonde kwa sababu anaburuza mkia, hajashinda hata mechi moja, hajafunga hata mechi moja. Kwa hiyo kwa perspective hiyo ya kwanza, nataka niiwe mali ile.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa perspective ya kwanza unaona Wydad vibonde, lakini kwa jicho halisi la kimpira hauwezi kuthubutu kumwita Wydad kibonde. Ni kweli Wydad ameanza vibaya ligi ya mabingwa msimu huu, wanajua wao sababu ni nini, lakini yote kwa yote sisi kama Simba tunaheshimu, tunakwenda kucheza na timu ya pili kwa ubora barani Afrika, timu iliyoshika nafasi ya pili kwenye African Football League, timu iliyocheza fainali ya msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo si timu ndogo hata kidogo. Inawezekana wachezaji wake wameteleza kidogo, lakini huwezi kuwaita vibonde, huwezi kuwaita wabovu. Muda wowote Wydad Casablanca anaamka na kurejea katika ufalme wake. Na mfananisha Wydad na mnyama mkali ambaye amesinzia. Akapita mtu wa kwanza, mnyama kasinzia. Kapita mtu wa pili, mnyama kasinzia. Sasa usije ukapita wewe katikati yake ukaanza kukatakata viuno mbele yake pale, huwezi kujua atakapoamka ataamka na hasira gani, na atakapoamka atakufanya kitu gani kibaya. Kwa hiyo pita katikati ya mnyama aliyesinzia kwa heshima na nidhamu, hata akiamka ujue namna ya kujitetea. Mimi ninachoamini Wydad katika hii group stage ataamka. Sasa ataamkia kwa nani ndio swala la msingi na swala la kujiuliza. Sisi Simba tunatambua kwamba tunakwenda kucheza na timu ngumu kweli kweli, Wydad Casablanca. Hata ukiangalia mechi ambazo amefungwa, ametawala mchezo alafu moja kafungwa limelalia hapo. Maanake huyu mtu bado ana ubora wake. Inawezekana ikawa ni uchovu wa kucheza AFL ama uchovu ama chochote kile kimempitia tu, lakini bado anabaki na ubora wake, na sisi Simba tunapaswa kuheshimu na kwenda hivyo. Tusiende kichwa kichwa kwamba Jwaneng piga hapa, Medeama nani sijui yule Asek amepiga hapa, na sisi tunakwenda kupiga. Football haifanyi kazi namna hiyo. Ni sisi tujiandae vizuri, twende tukapambane naye. Na ili kujiwekea mazingira mazuri ya kushindana kwenye kundi letu ni muhimu mno na sisi tukapata pointi kwa Wydad Casablanca, kwa sababu tunaoshindana nao wao wameshapata faida ya kuchukua point kwa Wydad. Manake wana sisi wanatupa ugumu wa kwenda kutafuta point kwa Wydad Casablanca. Lakini mahesabu yetu yako very clear. Tukipata alama moja mbele ya Wydad itakuwa ni poa, tukipata alama tatu itakuwa ni poa zaidi. Tukipata alama moja nyumbani kwao Morocco, manake tunafikisha alama tatu. Kazi kubwa itabakia Dar es Salaam. Tukipinduka naye tuje tumnyoe Dar es Salaam, tufikishe alama 8. Tukimkaribisha Jwaneng katika mechi inayofuata tumnyoe, tunafikisha alama tukimnyoa zile tatu
tukishinda sisi tunakuwa na 5 na mani 5. Ni 5.
inakuwa ni 6.
Kule sisi tuna 3, tukishinda bado tunakuwa na 5.
Tuna 2. Tukipata sare tu wao tukipata sare tu tunakuwa na 3.
3. Ndio.
Akija hapa tukimnyoa tunakuwa tuna 6. Mechi na Jwaneng Galaxy hata aje vipi tunamnyoa hapa Jwaneng vizuri tu, nafikisha alama 9, mnyama tuko fine. Kwa hiyo hesabu zetu ziko very clear. Tukiweza kupata ushindi Morocco itakuwa ni jambo zuri kweli kweli, na tukipata sare itakuwa ni faida kubwa sana kwetu. Kazi kubwa ambayo tunapaswa kuiwekeza ni Benjamin Mkapa. Na hapa sasa ndio ningependa kuzungumza na wanasimba. Tujiandae na mechi ya Wydad Benjamin Mkapa, tujiandae na mechi ya Jwaneng Benjamin Mkapa. Hizi ndizo mechi za Simba kutupeleka hatua ya makundi. Mpaka sasa wala hatuko vibaya hata kidogo, lazima wanasimba watambue hilo. Mpaka sasa hatuko pabaya hata kidogo. Wanasema mifano mibaya sio ya kujivunia, lakini wakati mwingine unajikumbusha ili uone kama hauko vibaya. Msimu uliopita mpaka tunakwenda kucheza mechi ya tatu ya ligi ya mabingwa Afrika tulikuwa hatuna hata alama moja. Safari hii tunakwenda kucheza mechi ya tatu ya ligi ya mabingwa Afrika, tayari tuna alama mbili. Maana yake ni kwamba tayari Simba tuna advantage kubwa. Kwa hiyo wana Simba sasa tujiandae, timu inakwenda Morocco, tuiombe inapokwenda huko Morocco, Mwenyezi Mungu atusaidie tupate ushindi. Imeshindikana tupate sare, lakini nguvu yetu kubwa tunaielekeza katika mechi za marudiano dhidi ya Wydad, dhidi ya Jwaneng Galaxy. Kila mwana Simba katika michezo hiyo anapaswa kushiriki kwa 100%. Mambo yale wafanye wenyewe, kila mwana Simba anatakiwa kushiriki kwa 100%. Tukifuzu kwenda robo finali ni furaha yetu sote, tusipofuzu ni huzuni yetu sote. Kila mwana Simba ashiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba Simba anakwenda robo finali na kushiriki, kila mtu akatimiza wajibu wake ipasavyo. Benchi la ufundi chini ya Benchikha wafanye kazi yao, wachezaji wafanye kazi yao, viongozi wafanye kazi yao, na sisi mashabiki tufanye kazi yetu. Na kazi yetu very simple, ni kuja kwa wingi uwanjani kwenda kushangilia timu iende robo finali.
Tumalize Ahmed, nilikuwa nasikia pale tamam alhamdulillah, tamam alhamdulillah wakati tunaongea Benchikha. Ulikuwa unaongea nini pale?
Tulikuwa tunazungumzia masuala ya timu.
Ehe.
Masuala ya timu.
Ehe.
Ndio nikamuuliza bana, mimi nikamwambia bana Kamal ni tamam, yani fitness coach.
Tamam.
Yani fitness coach yuko sawa. Akaniambia Kamal ni professional, yuko tamam, yani yuko vizuri.
Yes. Yuko
Baada hapo tukamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Na hizo
Mimi na Benchikha tunaelewana vibaya mno.
ndio hapo nilikuwa nataka niulize.
Yani mimi na Benchikha tunaelewana vibaya mno, vibaya mno.
Mno. Kwa sababu gani? Siku ile wakati amekuja airport, mlikaa wawili mnazungumza.
Nikamgongea.
Ukazungumza naye. Lakini kila muda alikuwa anakuvutavuta yeye mzungumze. Kwa mnazungumza nini?
Mambo ya Simba Simba.
Mnapiga Kiarabu fresh kabisa.
Vizuri sana. Mimi sina shida na lugha Tobi.
Ndio maana basi wakati tuko Egypt tulienda kufanya nani interview kwenye kituo cha Kiarabu. Ndio maana yake.
Nagonga hiyo.
Ulikuwa kwa fresh.
Alhamdulillah anapiga sana.
Nyingi. Wala asante sana.
Bana, nashukuru sana.